Karibu katika sehemu ya 8 ya hadithi ya mabinti wawili. Usisahau kusubscribe. Wanasema ukimwona kobe kainama, ujue basi yuko kutunga sheria. Basi binti kabla ya kuongea kitu chochote alitulia kwa takribani dakika 3 pasipo kuongea kitu chochote. Machozi yalikuwa yakimdondoka, lakini pia alikuwa akitetemeka kwa kitu ambacho aliambiwa atoe ushahidi. Dr. Emmanuel akasisitiza, binti, ondoa shaka kabisa, kwa sababu hili swala liko chini ya sheria yetu, yaani tutalishughulikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, na hakuna mtu ambaye atakudhuru wewe pamoja na familia yako. Kwa hiyo tunataka utoe maelezo mazuri ili nasi tukaishughulikie kesi kama hii vizuri kabisa, kwa sababu watu ambao wanafanya vitu kama hivi wanastahili kupata haki yao kisawasawa kama walivyowafanyia watu wengine vitu kama hivyo kisawasawa. Jamani, tukimwangalia Uncle kama tunavyomwelewa, Uncle alikuwa akitetemeka pia, na binti mdogo alikuwa anacheka, utazani hajui kitu ambacho kinaendelea, yaani utafikiri sio kahusika. Kabinti kanacheka, lakini dada mtu anahuzunika, Uncle anatetemeka, mambo ni moto zaidi. Na ndipo dada mtu akanyanyua kinywa na kusema, daktari, mimi niko tayari kutaja ukweli wote pasipo kuteta wala kuogopa kitu chochote. Binti akaanza kwa kusema, ni uncle. Ni uncle, akasisitiza na kusema tena ni uncle. Maskini ya Mungu, uncle aliposikia vile akakata moto pale pale, yani akazimia. Mambo ni ya moto zaidi. Daktari kwa sababu hakuamini kitu kile akasema, unasema ni uncle, yani ni uncle nini? Binti akasema ni uncle alipotoka nyumbani baada ya kutuaga anaenda shambani. Alienda shambani kwa siku kama 3 hivi, na kabla ya uncle kuondoka aliniachia maagizo mimi pamoja na mdogo wangu kuhakikisha nyumba inabaki salama, walakini pia tunafanya kazi kwa sababu chakula alichotuachia ni cha siku 3, na tuhakikishe ya kwamba hatuchezi mbali na nyumbani. Lakini siku ya pili, kutokana na maji kukatika pale nyumbani tena, ikabidi mimi nitoke pale nyumbani na kuelekea huko katika kuteka maji. Wakati narudi kuteka maji, basi nikasikia kelele nyumbani kwetu, na baada ya kusikia zile kelele, nilipochungulia dirishani nikakuta mtu asiyejulikana amejifunga usoni, yupo katika kumbaka mdogo wangu. Nililia sana, nilishindwa cha kufanya, na hivyo nikatamani kuita watu, lakini nilishindwa kwa sababu mtu yule aliponiona alikuwa tayari amekwisha kukimbia daktari. Binti alipomaliza kuongea kitu kama hicho, basi akatulia. Daktari alimwangalia sana binti, akamwangalia pia dada mtu. Akasema, iwaje uliposema uncle, uncle amezimia? Binti akashindwa cha kuongea, lakini mdogo mtu kwa sababu yuko pale akasema, uncle wetu ndivyo alivyo, yaani yeye kuzimia ni kitu cha kawaida sana, anaweza akazimia kwa kumtukana tu, kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kiukweli ni kwamba daktari, mimi aliponiacha dadangu pale nyumbani, alikuja mkaka akasema ya kwamba atanipa pipi tufanye kitu kama kile pale, lakini mimi nilivyomkatalia, basi akaamua kuchukua nguvu na kunifanyia kitu kama kile, na akaziacha pipi pale nyumbani, akanikimbia kuniacha peke yangu. Mimi niliumia kweli kweli, na nilivyoumia basi nikazimia pale pale, kwa sababu yule mtu alikuwa ameisha kimbia, na mimi nilishindwa cha kunani, niliogopa, ikawa hivyo.
Daktari aliwaonea huruma sana wale watoto na akashindwa cha kuongea kwa sababu ndani ya moyo wake maelezo ya wale mabinti yalikuwa ni kama hayajamridhisha, lakini akasema sawa, ngoja hili swala tutaliongea zaidi zaidi kesho, kwa sababu leo niko na kazi kidogo ambazo nataka kuzimalizia na tayari nimekwisha kuandika swala lenu, na ngoja tumwangaikie hapa anko ili mpate kurudi nyumbani. Kwa mambo mengine zaidi nadhani tutawasiliana kesho. Jamani, mimi sijazimia, niliegemea tu meza hapa. Twendeni nyumbani, tutarudi siku nyingine Mungu akipenda. Ilikuwa ni sauti ya anko. Iwe kijana, una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani hii kesi ni ya familia yako, alafu unakuwa una haraka haraka ya kurudi nyumbani. Una nini we kijana wewe? Sasa wewe huendi nyumbani, mimi nawapeleka watoto nyumbani, wewe tunabaki hapo, tupe maelezo mazuri zaidi. Kwa sababu gani hii kesi ni ya kwako, halafu unakuwa una haraka ya kurudi nyumbani? Afande, naomba chukua kijana huyu haraka haraka mpeleke ndani kule. Usikubali kuikosa sehemu ya 9 ya hadithi ya mabinti wawili. Like video hii, subscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya hadithi tamu zilizo za kusisimua. Tukutane kesho.